Tunafikiri kwamba Pentekoste ni Roho Mtakatifu, au siku ya Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu, maana ya Pentekoste siyo siku ya Roho Mtakatifu. Maana ya Pentekoste ni siku 50. Leo tunaadhimisha siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini siku ile, siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo siku ile ilikuwa siku ya kwanza ya Pentekoste ya Wakristo. Siku ya kwanza ya Pentekoste ya Wakristo. Siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wa Yesu, kama tulivyowasikia katika somo la kwanza. Na katika somo la kwanza tumesikia kwamba wanafunzi wa Yesu walisema matendo makuu ya Mungu. Walikuwa ni wa Galilaya, lakini watu waliopo sio wa Galilaya tu, wa makabila mengi, wa makabila mbalimbali. Labda kuna Wahaya, kuna Wasukuma, Wajiti, hatujui. Lakini tumesikia katika somo la kwanza. Lakini kama hapa kila kabila lina lugha yake. Kila kabila kuna lugha yake. Kama sisi wa Filipino tunaongea Kifilipino. Lakini wakashangaa, kwa nini wanaelewa maneno haya, maneno yao? Kwa nini waelewa ujumbe wao? Kwa nini wanasikia matendo makuu ya Mungu? Wakashangaa, je, sio wao ni wa Galilaya? Lakini kwa sababu ya kipaji cha Roho Mtakatifu, siku hizi watu wengi wanasema, jamani, Roho Mtakatifu ameshuka kwangu, inaweza kuongea lugha mbalimbali. Lakini tunaposikia, je, tunaelewa lugha yake? Hapana. Kipaji cha Roho Mtakatifu ni kuongea lugha ambayo tunaelewa, sio lugha ya kulewa. Labda yeye amelewa tu. Yaani lugha ambayo tunaelewa. Na kipaji cha Roho Mtakatifu tunaelewa lugha yake kwa sababu anaongea matendo makuu ya Mungu. Ujumbe wa Mungu sio ujumbe wake. Wanafunzi wa Yesu walitangaza injili ya Yesu, walitangaza tokea lililotokea kwa Yesu. Ndugu zangu, kipaji cha kuongea lugha mbalimbali ni moja wapo tu ya vipaji vya Roho Mtakatifu. Katika maandiko matakatifu kuna alama nyingi za Roho Mtakatifu, lakini kuna alama tatu ambazo tunakuta mara nyingi katika maandiko matakatifu. Alama ya kwanza ni ya upepo. Somo la kwanza tumesikia upepo wa nguvu ukaenda kasi ukaijaza nyumba yote.
Na kama tunasoma Biblia, tutaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya pili, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Lakini katika Biblia ya Kiingereza na lugha nyingine imeandikwa sio roho ya Mungu, ni upepo. Labda kwa Kiswahili walitafsiri tu, kwa sababu walisema kwamba maana ya upepo katika kitabu cha Mwanzo ni roho ya Mungu. Kwa hiyo upepo ni alama ambayo Mungu yupo. Na katika somo la kwanza, Pentekoste ya kwanza, wakajisikia upepo wa nguvu, baadaye wakamuona Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yupo katikati yao. Na kama Mungu yupo, maana yake ni sawa sawa kwamba uhai upo. Mahali popote ambapo Mungu upo, uhai upo, kwa sababu yeye mwenyewe ni chanzo cha uhai. Kwa hiyo ndugu zangu, kama sisi tumepewa na Roho Mtakatifu, sisi tuko hai. Lakini tunasema tuko hai sio kwa sababu tunapumua tu, sio kwa sababu tunapumua tu. Tuko hai kwa sababu tunacheza, kwa sababu tunaimba, kwa sababu tunasonga mbele. Mtu ambaye anapumua tu sio hai, anapumua tu. Kama mtu anasimama tu, anakaa tu kama jiwe, yeye sio hai, kama amefariki. Lakini kwa sababu tuna maendeleo, tunacheza, tunafurahi, ni kweli sisi tuko hai, tuna maendeleo, maendeleo ya maisha, maendeleo ya imani yetu. Lakini ndugu zangu, tuangalie imani yetu. Tuna maendeleo katika imani yetu? Tunaendeleaje? Au tangu tulipobatizwa tuko kama hivyo hivyo, hakuna maendeleo mpaka sasa? Unajua tu kufanya ishara ya msalaba, unajua katekisimu ambazo umejifunza ulipopokea Ekaristi Takatifu mara ya kwanza. Huwezi kueleza katekisimu. Mungu wangapi? Ni moja. Kwa nini Mungu ni moja tu? Sijui. Nimeona kwenye kitabu Mungu ni moja, nafsi tatu, basi. Tunaendelea, hatuna maendeleo. Imani sio hai. Lakini kama tunastawi, kama tunazaa matunda katika imani yetu, tuko hai kabisa, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Angalia parokia yetu, kanisa letu, kigango chetu. Je, tuko hai? Tunaendeleaje? Kigango chetu kinaendeleaje? Watu wapo, watu waumini wanapungua badala ya kuongezeka. Kama tunapungua, yale tunafariki, tunakufa. Lakini kama tunaongezeka, tuko hai. Angalia hapa mbele yetu tuna watoto. Watoto hawa ni alama ambayo si kwamba sisi tuko hai, tuna matumaini mbele yetu. Lakini kama hakuna mtoto kanisani, kanisa linafariki.
Kwa nini? Roho Mtakatifu anafanya kazi, lakini sisi tuliopewa na Roho Mtakatifu hatufanyi kazi. Roho Mtakatifu yuko hai, lakini sisi tuliopewa na Roho Mtakatifu tumeshafariki. Lakini nafikiri hapa pole pole tunasonga mbele. Kama hapa Rwizi tunajua kigango hiki ni kidogo. Wanatuuliza, je, parokia ya Rutete ina vigango vingapi? Vigango 2.5. Kwa nini? Kigango cha Rwizi bado hakijakamiliki, ni nusu tu, wachache. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaendelea pole pole. Sasa hivi tunasali hapa kanisa ambayo tunatarajiwa tunajenga mbele. Tumejenga msingi, tumejenga nguzo. Basi tunaendelea. Ni maendeleo ya imani, maendeleo ya kanisa. Hata pole pole tunastawi, tunazaa matunda kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni alama kwamba Roho Mtakatifu upo pamoja nasi. Alama ya pili ni moto. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba ndimi za moto waliowalalia wakalia kila mmoja wao moto. Na katika kitabu cha Kutoka tumejua kwamba Mungu aliongea na Musa katika kijiti kinawaka moto. Na walipotoka Misri Waisraeli, Mungu aliwaongoza usiku kwa moto mfano wa nguzo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi Wakristo ambao tuliopewa na Roho Mtakatifu tuna nguvu kufanya mambo yote kwa ajili ya imani, kwa ajili ya dini yetu. Hatuwezi kusema hatuna nguvu. Tuna nguvu kubwa, sio nguvu ya binafsi, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tusiogope kuwashuhudia wengine imani yetu. Tusiogope kusema kwamba sisi ni Wakristo. Tusiogope kusimama kwamba sisi ni Wakatoliki. Lakini tunapokutana na Wakristo wengine ambao sio Wakatoliki, tunaogopa. Wanatuonyesha Biblia, tunaogopa. Kwa nini? Kwa nini sisi? Kwa sababu hatusomi Biblia, hatujui neno la Mungu. Lakini ndugu zangu, neno la Mungu sio kwenye Biblia tu. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni maisha yetu, ni uzoefu wetu katika maisha yetu ya imani. Tunamfahamu Mungu katika uzoefu wetu, siko katika Biblia tu. Kwa hiyo tusiogope kushuhudia kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni Wakatoliki, tunamfahamu sana Mungu kwa sababu tumepewa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya nguvu hii tunaleta duniani mabadiliko. Sisi Wakristo tunabadilisha dunia yote. Sisi Wakristo tunaleta mabadiliko katika mazingira. Kama katika mazingira ambayo Wakristo wanakaa, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko ya imani, watu wanaendelea kama hakuna Mungu. Wakristo wamefariki kabisa, hawakuwahi. Lakini kama katika mazingira yetu Wakristo watu wanabadilika, wengine Wakristo wachache tu, lakini baadaye wakabadilika, wakamwamini Mungu. Jamani, Wakristo wako hai kabisa.
Waislamu wanabadilisha dini, wanakuwa Wakristo. Wakristo wengine wa dhehebu nyingine wanarudi kanisa letu. Jamani, Wakatoliki wako hai. Na alama ya tatu ni njiwa meupe. Ninafikiri mnafahamu njiwa. Mnafahamu njiwa? Mmeshaona? Aha, nyama nzuri ni tamu sana. Hamjawahi kuonja. Kwa hiyo hapa kuna njiwa wengi. Lakini ndugu zangu, njiwa meupe tumeona katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba njiwa meupe ameshuka juu ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alama ya Roho Mtakatifu. Vile vile njiwa meupe ni ishara ya amani, ni ishara ya amani. Katika Injili tumesikia kwamba Yesu alisema, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na yeye akaendelea, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo amani ambayo ni kipaji cha Roho Mtakatifu ni amani inayotokea kwa upatanisho. Sio amani kwa sababu hakuna vita tu, sio amani kwa sababu tunakaa kimya tu, lakini amani kwa sababu tumepatanishiana. Vita imekwisha, ugomvi umekwisha. Amani kwa sababu tunapatana na Mungu. Kwa hiyo sisi Wakristo tunaleta amani pia duniani kama kipaji cha Roho Mtakatifu. Sisi Wakristo hatuwezi kukaa kusimama kwa ukimya kama ugomvi upo mbele yetu. Au sisi Wakristo hatuwezi kufadhili upande moja. Kama watu wanagombana, inatubidi tusimame katikati ya ugomvi ili tuwasaidia wanaogombana wapatanishiane. Inatubidi kuwasaidia wanaogombana wapatanishiane. Sisi Wakristo ni wakala wa upatanisho, sio wakala wa mpesa tu, sio wakala wa biashara tu, lakini kitu kikubwa, sisi ni wakala wa upatanisho. Tunaleta upatanisho duniani. Tunawafundisha watu wengine wapatanishane. Labda tunasema ni kazi gumu, ni ngumu kabisa, ni vigumu kweli kama tunajitegemea tu, lakini kama tunategemea Roho Mtakatifu, tunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu, inawezekana. Hatuwezi kusema haiwezekani, inawezekana kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu, kama Mtume Paulo alivyosema katika somo la pili, karama hizo zote, vipaji vyote vya Roho Mtakatifu ni kwa kufaidiana, kwa kufaidiana, sio faida ya mtu fulani tu, sio faida yetu binafsi, lakini faida za watu wote, faida ya mwili moja wa Yesu Kristo ambao ni kanisa, ambao ni kanisa. Kwa faida ya kanisa lazima waumini wote washiriki kujenga kanisa moja, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho ya umoja. Paulo alisema kila mmoja wetu Amepewa na kipaji, lakini kipaji hiki ni kwa ajili ya kujenga kanisa letu. Kwa hiyo kipaji chetu kidogo au kikubwa kinasaidia kujenga kanisa letu, kinasaidia kujenga mwili wa Yesu Kristo. Tumepewa na karama, tumepewa na kipaji ili kanisa lijengwe imara, lijengwe vizuri, ili kanisa liendelee vizuri kwa faida ya watu wote duniani kote, ili tukusanyike katika kanisa moja ambalo ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.